Leo nataka nikupe neno hili kwamba kila kilichokukimbia, wote waliokukimbia wataanza kurudi kwako kwa speed na kupiga magoti kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako sio wakati wa kuanza kulilia vitu vilivyoondoka. Wakati wako wa sasa ni kujua uelekee wapi ili vitu vianze kukufata na kuandama. Watu wengi ambao wamepata kumjua Mungu wamepata kitu cha thamani ambacho mambo mazuri hapa duniani yanaanza kuandama. Ili ubebe kitu cha thamani ambacho ni Mungu, lazima uwe tayari kujua kanuni, sheria na gharama gani ulipe ili Mungu akuonekanie, ili vitu vyote vianze kuandama. Watu waliochoma nguo zao, watu waliouza ngao yao, watu waliouza joho lao, watu walioamua kufata Yesu leo sio watu wa kawaida. Maisha yako leo ukiamua kumchukua Yesu kuwa ni Bwana wa maisha yako, jua umetangaza rasmi kwamba wewe hutaki kuwa maskini, wewe hutaki kuwa mtu wa chini, wewe hutaki kuwa mkokota mikia, bali utakuwa ni juu, hautokuwa chini, utakuwa kichwa, hautokuwa mkia. Watu wengi ambao unakuta leo wanateseka na wanamwamini Mungu, jua hao watu wanapitia changamoto ya kuwa na hofu na woga kwenye maisha. Unapomwamini Mungu, unatakiwa ndani ya moyo wako ondoa kila chochote kile kinachokupa hofu. Unapopita njiani, huenda kuna watu wanakuambia umechagua njia sio, lakini hizo sauti zote acha kuzisikiliza. Ndio maana Yesu alivyomkuta Jairo mtoto wake amekufa, Jairo akasikiliza taarifa za nje na yeye akataka akate tamaa, lakini Yesu akamwambia Jairo, usilie, wewe amini tu, mtoto wako atapona. Jairo alivyoamini tu, mtoto wake akapona. Unachotakiwa ni kutoanza kusumbuka. Ndio maana Yesu akasema hivi, usisumbuke na maneno yoyote, usisumbuke na watu, usisumbuke na hali, kwa sababu anajua maisha ya hapa duniani kuna hali nyingi ambazo zitakukatisha tamaa, zitakufanya uchoke, zitakufanya kila wakati uwe ni mhanga uliyekata tamaa. Lakini maisha yako ili uweze kuona utukufu wa Mungu, jua hayo maumivu yameumbika ili yakuchonge, yakutengeneze. Kama unavyojua hivi kwamba dhahabu ili iwe safi lazima ipitie kwenye moto, na wewe pia ili uwe safi ufanikiwe sana lazima uyashinde majaribu. Chukulia mfano mzuri akina Daniel. Kabla ya kuwa mtu mkuu serikalini, alipitia kwenye tanuru ya moto, alipitia kwenye tundu la simba. Chukulia mfano mzuri Yusufu, kabla ya kuwa waziri alipitia gerezani, alipitia kukataliwa na ndugu zake. Chukulia mfano mzuri Samson, hadi kupambana na Wafilisti ameweza kushinda kila aina ya kikwazo. Sio hao tu, maisha yako leo ili yaweze kuchongwa, yaweze kutengenezwa kama wakina Daudi, yaweze kutengenezwa kama wakina Gideon, yaweze kutengenezwa kama wakina Musa, lazima uwe tayari kuchukua maamuzi magumu kwenye maisha, ambayo muda mwingine uwe tayari kuuza joho lako ili maisha yako yaweze kufanikiwa na kustawi hapa duniani. Watu wengi hapa duniani waliotaka kupata nguvu za Mungu kirahisi, waliotaka kutumikia Mungu kirahisi, waliotaka kwenda kirahisi rahisi hapa duniani hawajafika kokote mpaka leo, wanakokota mkia. Ili usiweze kukokota mkia hapa duniani, ili uweze kuwa nyota inayong'ara hapa duniani, ili uweze kupata kibali kila mahali, lazima uwe tayari kuacha kila kitu chochote ambacho kinakuletea mashaka na maumivu, ili uanze kumtanguliza Yesu, kumwinua Yesu, kumtukuza Yesu na kuwa mtoto wa Mungu aliye hai. Leo ni siku yako ya kubarikiwa. Hakuna chochote kitakachokulaani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.